Si habari za miaka ndugu yangu.
Nzuri kabisa ndugu yangu. Ni muda nadhani ulikuwa ni Bongo 5, eh?
Oh, yeah. Muda mrefu sana.
Kweli.
Maisha vipi huko ugaibuni?
Tunashukuru Mungu ingawa corona inatuzingua lakini tunamshukuru.
Oh, sawa sawa. Well, nataka tuanze na ya sasa alafu tutarudi nyuma kujua vitu vingi zaidi. So una single mpya inaitwa Sina. Sina moyo wa chuma. Well, kwanza kabisa it's either inaweza ikawa ni true story ama inawezekana ni ile kuimba kile kinachotokea watu wengine. Sina kwako ni wimbo wa umelala katika sehemu gani?
It's based on a true story.
Oh.
Unaona? Au tuseme inspired by true events.
Aha.
Naweza kusema hivyo. Nadhani that's the right way to put it. Inspired by true events.
Aha.
Lakini kama ingekuwa ni true story, that means ningeimba kila kitu kilichokuwa kinahusika. But this is just after a breakup ambayo ilikuwa ilinisumbua kidogo na kuangalia okay, what is it ambacho yani hapa nataka tuseme kuconvey kwa mwenzangu au kwa mtu yoyote labda angependa hapa aseme vipi. Nikasema all right. Ninapoliona hili swala limekuwa ni kwamba akina dada wanatuona kama watu ambao sisi ni tuna mioyo ya chuma tu, yani kwamba hatusikii maumivu, hatupati maumivu wala nini, kwa sababu mara nyingi huwa tunakaa kimya, tuna kasumba ya kukaa kimya. Mtu anakutukana unamwangalia, au anakuambia kitu gani, wewe unakaa kimya ili kuepusha mengi, unaona.
Yeah. Mhm.
Lakini haimaanishi kwamba yani hauna nani hisia au haupati maumivu, unaona.
Yeah.
So nikaona nikiweka in that way simple but clear, kila mtu ataweza kurelate. Na nashukuru au nimefurahia kwamba actually almost kila mtu ambaye amesikiza anasema I can totally agree with this.
Okay.
Yani hiyo ni akina dada tena ndio wengi wanasema kweli hii kitu yani ni sawa kabisa. Mimi mwenzangu namtukana nasema tu yani yuko hivi, lakini ulichokisema ni kweli. So it was inspired by true events in my life.
Aha. Mhm. Okay.
Well, kama nikirefresh mind yangu vizuri ni kwamba nafahamu Mad Ice ulipokuwa Finland ulikuwa ni mume wa mtu, ulikuwa umeoa na vitu kama hivyo. Hii ni breakup ya zamani kabla ya ndoa ama nini?
Yani mimi tuseme I was married, yes, nili divorce mwaka 2013 baada ya miaka 8 in my marriage, then we divorced.
Oh. Okay.
So after that I met someone, life goes on. Lakini it's one of those things kwamba you meet people, you like them, lakini things don't work out, you know?
Yeah.
Yeah, it's part of life.
Aha.
So the marriage life ilishapita, but namshukuru Mungu kwamba tulipata at least two beautiful children na maisha yanaendelea, unaona.
Oh, okay. Uh-huh.
Naamini sasa hivi ni wakubwa. Hebu unaweza ukatuambia umri wao sasa hivi?
Wakubwa, wa kwanza ana miaka 14 na pili kwenye ndoa yani ana miaka 12.
Wakoje, wa kike wa kiume?
Mvulana na ndio mkubwa 14 years, alafu msichana 12.
Okay.
Aha, well. Wako huko huko Finland eh?
Yes, wako hapa. Wako hapa, lakini binti yangu mkubwa kabisa yuko Dar es Salaam. Yeye ana miaka 16.
Yeye ulipata kwa mwanamke mwingine, si ndio?
Ya, kabla yani ndio wakati ndio maisha yanaanza, nipo Dar es Salaam, maisha yanaanza, tunakimbizana kipindi hicho.
Wakati wa ujana.
Ah, kwa ujumla na watatu, si ndio?
Nipo na watoto wanne kwa sababu huyo wa kwanza hapo and then wawili wakati niko kwenye ndoa, na previously nibarikiwa kupata kitoto kidogo kinakaribia kama miaka 3, miwili na nusu hivi, but yes.
Oh, okay.
So kwa hiyo
Aha. So turudi kwenye Sina. Kwa yule ambaye hafahamu message kwa upana zaidi, unazungumzia namna ambavyo wanawake wanahisi kwamba sisi hatuumii, labda tunachukulia vitu poa, si ndio?
ndio.
Okay. Kwa ufafanuzi zaidi.
Ni kweli kama unavyosikia kwamba Sina Moyo wa Chuma kama unavyonidhania. Maumivu ninayopata au unayopata nayapata pia. Tukigombana na mimi naumia kama wewe. Unaona? Ya, na it's very simple kwa sababu mi huwa sijui kutumia maneno mengi sana kwenye wimbo, lakini ukiangalia hayo machache, hiyo mistari michache, ukikaa ukifafanua we mwenyewe itakupeleka wewe unakotaka.
Yeah.
Unaona? Unakotaka. Alafu nakwambia unaposema kwamba ukisema sikujali inaniumiza roho. Ukweli ni kwamba najali, lakini wewe unakuja tu unakwambia muangalie hata ajali ninachokimwambia, yani it's like you don't care. So inakuwa inakuumiza zaidi.
Yeah.
Na hili swala wakati tunataka tunajadili swala la video with one of my fellow directors, akawa ananiambia, bro, mimi hii the song the way I understand, yeye ni kutoka Nigeria. Ananiambia this song mimi ninavyoiona ni kwamba it's not just about just a relationship ya wapenda nao. It's even naona with my teenage daughter, this is exactly what happens. You tell them, unawaambia yani mwanangu hiki akuelewa, anakuambia ujali, yani unipendi au nini. I said, yeah? So akaniambia imagine mama na binti yake, yani a single mother. These words nafikiri anaweza kuwa anamwambia mtoto wake pia. Nikamwambia exactly. So you're going to where I want you to go, kwa sababu the idea ya hizi kazi ni kwamba natakiwa wewe ufikirie unavyofikiria. Ukisikia, usikilize. By the time you keep on listening to this song au these songs that we write, upate kupata idea yako mwenyewe, uanze kufikiria dunia tofauti kabisa. Ingawa mimi ya kwangu nimetoka kwenye upande wa mpenzi wangu, wewe unakuja unafikiria kitu kingine, that's even better.
Yeah.
Unaona? Na ndio nadhani ndio maana napenda watu nawaambia kwamba naachia kazi leo, sipendi kesho niachie nyingine just within a month. Ina maana utakuwa bado haujaelewa kila ambacho nimeongelea kwenye ule wimbo. So ni bora nikupe ukae muda ufikirie. Kila utakaposikiliza unagundua neno moja moja, then you're like, wait a minute, hapa ameongelea nini?
Okay.
Unaona? Lakini kwa upana ndio hivyo. Kwenye verse ya pili unasikia kwamba kuna mengi unayofanya yanayonitatiza, kuruka na wengine jinsi wanavyojisikia. Hata kama sisemi lakini inaniumiza. Je, ungekuwa wewe? Ungejisikiaje? Na at the same time ndio vile vile kuna watoto anakuja nyumbani kwako leo, unamwambia sikia, unamwambia binti yako, hebu rudi hapa, nakwambia usinisumbue, usinizingue baba. Leo amekuja na ka boyfriend yake, kesho anakuja na ka boyfriend nyingine. So it takes you to a relationship of parental relationships with our kids, and at the same time it puts you kwenye yale kwamba una mtu ambaye anarukaruka tu yani kila wakati, lakini anakulaumu tu all the time, and they do things just to hurt you, lakini wanakulaumu wewe kwamba haujali.
Yeah.
Okay. So plan ya umeongea kuhusu rafiki yako Nigeria ambaye ni director. Plan ya video naona kama tayari imekwisha kuanza kufanyika au tayari video ipo mkononi?
Tumeshaanza kupanga na we've been scripting kwa sababu ya hapa kitu ambacho kimetusumbua sana ni corona, kwa sababu kila kitu almost the venues, tuseme zile location ambazo kwa tunataka, napoandika wimbo I see something.
Yeah. Yo. Oh.
So when I see that, I really want to make sure kwamba kinatokea kwenye video, however simple it might be. Na tulikaa pamoja, anaitwa Theo ambaye nafanya naye kazi, we do lots of collaborations. Akasema exactly I have this in mind. Nikamwambia yep, space, that's good. This na hii sehemu na hii na hii sehemu ndio tunatakiwa tufanye, lakini zote zimefungwa. One of the biggest theaters zote sasa hivi zimefungwa, na from next month haturuhusiwi tena, tunaenda kwa kwenye total lockdown, no restaurant, nothing is going to be open.
Oh.
Na hata hizi clubs zetu tunazo run Afro Sunday, we are going to be closed completely, na hatujui, ingawa wanasema ni mwezi mmoja, lakini sina uhakika kwa sababu hawaja promise kwamba watafungua baada ya mwezi mmoja.
Okay.
Itakuwa kama last year tulifungiwa, nadhani the last show tulifungiwa mwezi wa 3, tulivyomaliza Maluma alikuwa hapa tukapiga hiyo concert, tulivyomaliza mpaka mwezi wa 6 mwishoni ndio tumekuja tena kuanza kufanya at least a little bit some work, clubs only. Tukija kwenye masuala ya concert, no concerts at all, festivals, nothing. Unaona? So kwa hiyo ili swala la COVID ndio limezuia sana hata video nisitoe na wimbo straight, ingawa nilikuwa na nilisema I'll do the old school way. Tunaanza na audio inatoka, unaanza watu wanaichambua chambua chambua, alafu unaacha video.
Oh yeah. Okay.
Lakini on top of that ni kwamba kilichochangia zaidi sasa hivi hapa ni restrictions.
But hopefully soon tutaweza at least ku access one venue ambayo tunaitaka ikubali at least tuingie na crew yetu, sababu the other times ilikuwa kwamba kuna minimum ya watu 20. Sasa hivi nafikiri imefika sijui kwa watu wanatoka ni 4 au sijui 8 tu only, yani imekuwa limited, alafu 2 meters, 2 meters yani, so distance, yeah.
It's crazy.
I see. Well, so nikisikiliza sound yako Mad Ice haijabadilika sana ukilinganisha na muziki wa nyumbani. Una miaka mingi sana tangu uende kuishi Finland, lakini umekuwa ukiendelea kufanya muziki hivyo hivyo, lakini sound yako haijabadilika sana. Nini hasa kimekufanya uwe hivyo, kuendelea ku stick katika core, katika kile ambacho unakiweza zaidi?
Nadhani swala ndio actually it's understanding what you are good at.
Uh-huh.
Unaona? Na where is your biggest strength? Yani nguvu yako iko wapi zaidi? Na pia kuelewa watu wako yani kwamba wanataka kitu gani. Kuna fans of Mad Ice wananijua kwamba yes, leo ukinipa dancehall track nitaruka nayo na nitapita nayo vizuri sana. Unaona? Na kuna wale ambao wanasema no, that guy is good, yani akienda kwenye R&B au nini, unaona? Na tuseme tangia 2010 nilipoachia Teamo na Mapenzi Sumu kuendelea, niliamua kubadilika kabisa, yani kwenda na huo mwendo.
Mm.
Ingawa in between of course ilikuja Delilah ambaye ni pop dancehall, unaona? Ni bebe ukisikiliza nimesample sample so the same way, unaona? But at the end of the day kuna Mad Ice.
Mm.
Kuna element ya kwangu ambayo naijua kwamba this is me, nitai insert in every, ina maana my choruses au itakuja in the bridge, utaelewa aha, hapo Mad Ice sasa wa zamani huyu hapo, au yule tuliokuwa tunamjua from the very beginning.
Oh, okay.
So it's let's say keeping my identity ambayo najua kwamba this is me and this is my strongest point, unaona?
Okay. Mm-hmm.
So najitahidi kuikeep hiyo kwa sababu it makes me do more or makes me do better. Naposema ni copy au sema nianze kukimbizana na vitu vingine ambavyo sivielewi, sitopendeza. Yani kwenye kazi sitoipenda. Nitakapokuwa studio sitoifanya kwa moyo mmoja, unaona? Ndio maana unajikuta na kupunguza zaidi kufanya hizi kazi za ambazo tuseme I do featurings kwenye masuala hizi za EDM, sijui big room, muziki ambayo unaikuta Ibiza, unaona?
Yeah.
Lakini huo sio muziki ambao utaniambia mimi niachie kama mimi. Ingawa jamaa wanasema wow, you're good at this, why don't you do this? Kaambia that's your thing, I'm just featuring, you called me, you pay me to feature in your stuff, I'll do.
Oh. Yeah.
Lakini that's not me. Mimi ninafanya African music this and alafu ime switch nikaenda kwenye soul, na ni kwa sababu najua huu ndio muziki ambao naweza kufanya nikiwa nimezeeka.
Mm.
Mungu akitujalia, leo tunakutana Sky tuko miaka 70, sitokuwa naweza kuruka na rough tone, yani ile ya raga, no, siwezi.
Yeah. Yeah.
Anaambia mzee hapo umechemsha. Ya, waachie vijana. So kwa hiyo nataka nikae the way BB King alivyokuwa anakaa na kupigia gitaa, ni mzee anakalia kiti chake pale anapiga gitaa na anaimba.
Oh yeah. Mm-hmm.
Unaona? That is the thing that I dream of. Unaona? Ni kitu ambacho mimi naona kwamba nikienda na namna hii ya muziki leo ukinisikiliza napiga Sina live, utasema hiyo track inaweza kupigwa hata akiwa na miaka 80.
Yeah. Oh yeah.
Unaona? Ukisikiliza Mapenzi Sumu, yes, itaenda. Teamo itaenda, ndio. Ukisikiliza Maisha, those are the songs that najitahidi kwenda, ingawa of course the original zile tunes tulizoanza nazo, Baby Girl, sijui Wanadamu, arrangement imefanyika, yes, ya live, bado iko na groove yake ile ya dance na nani kwamba utacheza, but still always kuna another card kwamba I can pull it out to be an acoustic version ambayo iko very soulful na laid back na iko slow.
Yeah. Okay.
Unaona? But nachojitahidi ni ku maintain my element ambayo nimekuwa na believe kwamba naamini kwamba ndiye imenifanya niwe mimi, na it's that thing ambayo kwamba nikiingia nasema okay, nikiimba kama haujaona nani video, will you understand?
Mm.
Utaweza kutambua huyo ni nani?
Okay.
So najitahidi at least those elements. So it's a little bit hard to explain, lakini ni ndio naweza kusema yani.
Mm.
Okay.